Naam, fungua nami katika kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura yake ni ya 26 mstari wake ukiwa ni wa 24. Genesis chapter 26 verse 20, tusome 23 and 24, mstari wa 23 na 24. Kwa hivyo Biblia inasema hivi katika mstari wake wa 23 kwamba kutoka huko Isaka alikwenda Beersheba. Usiku huo huo Mwenyezi Mungu alimtokea na kumwambia, mimi ndimi Mungu wa baba yako Abrahamu. Usiogope kwa kuwa niko pamoja nawe, nitakubariki na kuwazidishia wazawa wako kwa ajili ya Abrahamu mtumishi wangu. Kisoma mstari 25 pia ongezea pale, anasema kwa hiyo Isaka akajenga madhabahu huko na kumwabudu Mwenyezi Mungu, akapiga kambi huko na watumishi wake wakachimba kisima. Ila natilia mkazo zaidi mstari wa 23 na 24, na sana sana mstari wa 24 ambao anasema kwamba usiku huo Mwenyezi Mungu akamtokea na akamwambia, mimi ndimi Mungu wa baba yako Abrahamu. Na akawa anamwambia kwamba usiogope. Na asubuhi ya leo tulianza kwa kusema kwamba usiogope, fear not. Unajua ni mara ngapi usiogope imeandikwa kwenye Biblia? Ni mara nyingi sana. Anyway, wacha tusiende kule. Lakini kile ambacho ningependa upate kujua asubuhi ya leo ni kwamba katika kifungu hiki tumeona akiambiwa huyu ambaye ni Isaka, anaambiwa kwamba usiogope. Na Mungu anamwelezea pale kwamba nitakubariki na kuwazidishia wazao wako kwa ajili ya Abrahamu mtumishi wangu. Kwa sababu tu ya Isaka kuwa related na Abrahamu, then zile baraka ambazo Mungu anampa ni kwa sababu ya huo uhusiano. Si kwa sababu Isaka ni mzuri sana, si kwa sababu Isaka amesoma sana, si kwa sababu Isaka kuna kitu kizuri ambacho ni kwa sababu ya Abrahamu. Mungu anamtendea kwa sababu ako na uhusiano na Abrahamu. Anasema kwa sababu ya baba yako Abrahamu. Do you know, mpendwa msikilizaji, katika maisha haya, next level yetu, hatua yetu ya pili, pahala ambapo tunahitaji kusonga, inakuwa determined na watu ambao tuko related nao. Vita ambavyo unapigana navyo vinakuwa determined na watu ambao unahusiana nao kifamilia. There are things ambazo tunapigana nazo sasa hivi mpaka wakati mwingine unashindwa, ai, huyu mtu kwani nimemkosea nini? Unapata tu kuna mtu anakuchukia tu, uelewi kwa nini. Unashindwa, nimemkosea nini? Lakini shida si kwamba umemkosea. Shida si wewe, ni kwa sababu ya uzao wako, ni kwa sababu ya watu ambao unahusikana nao. Kuna mtu sasa hivi ninapoongea ako jela, amefungwa jela, na si kwa sababu yeye ndiye aliyekosa. Ni kwa sababu ya rafiki yake, mtu ambaye walikuwa wanahusiana na yeye, na kwa kule kuhusiana yule mtu kumbe alikuwa mwizi, na polisi walipoenda kumshika wakapata wote pamoja. Unajua kuna kule we ni mwizi, lakini kuna yule mwingine ambaye si mwizi, ambaye ama yule mwingine ni mwizi na we si mwizi, ambapo basi unahusika na yeye, wanasema kwamba mna uhusiano. Kwa hivyo kumaanisha kwamba unajua siri zake. Kuna wakati ambapo mume akiwa mwizi, kuna wakati mwingine mke angeshikwa kwa sababu yeye ndiye lazima kuwa anajua something about it. Kwa hivyo anatiwa mbaroni, ni hatia. Kwa vile vile pia ukienda ununue simu mahali na kumbe ni simu ya kuibwa, wewe mwenyewe umeshiriki kwa wizi, kwa sababu hata kama hukujua umeshiriki kwa wizi, utawekwa ndani, utalala ndani. Kwa hivyo basi nasema hayo yote kumaanisha nini? Kumaanisha kwamba ukisoma pia kitabu cha Mithali unapata kwamba bad company ruins good morals. Ni vyema upate kuwa makini sana. Number one, watu ambao unajihusisha nao. Especially sasa hivi watu wanafunzi, vijana wengi wako pale nyumbani. Be very careful. Usipochunga utamaliza shule vizuri ama vibaya kwa sababu ya marafiki ambao uko nao. Wewe mwanadada, ndoa yako itasimama ama itavunjika kwa sababu ya marafiki ambao uko nao. Be very careful. Ukijipata wale wote ambao wako hapo. Kuna dada mmoja ambaye alikuwa na issue katika ndoa yake, na issue ni kwamba, semi kwamba watu hao ni wabaya, lakini issue yake ni kwamba marafiki zake 90% ya kina dada ambao alikuwa nao, number one, walikuwa ni watu ambao waume zao walikufa. Na walikufa si kifo tu mtu alikagonjeka kaaga ajali, vifo vya kutatanisha, vifo vya kiajabu ambapo basi walishukiwa kwanza ni kama walihusika in a way. Ndio hao watu walikuwa wanahusika nao.
Wakati mmoja mume wake akampata na kula kula dawa, akaambiwa, unajua niliambiwa hii dawa nikikula sijui hivi na hivi itafanyika. Alipatikana red handed, akashindwa vile anajitetea, lakini bado akadanganya. Lakini katika ule uongo, ukiangalia, ukifanya uchunguzi vizuri, of course later the husband died. Who knows, maybe she contributed. Wacha niseme hivyo maana sijasema ni nani na sijasema ni nini, kwa hivyo hujui ni nani. Lakini basi in short ni kwamba ni vema uwe makini sana marafiki ambao unao. Mwangalie Isaka, kwa sababu tu ya kuwa una uhusiano na mzazi wake na Abrahamu, basi akapata baraka, akapata kubarikiwa. Nawe pia ni vema pia tupate kuchunguza pia. Kuna mapigo mengine. Nakumbuka mtumishi wa Mungu mmoja alikuwa akihubiri akisema kwamba iwapo wewe kama mtumishi wa Mungu ama mwana wa Mungu umeokoka, wewe ni mlokole pale, na ufike mahali uende ukemee pepo na litoke. Si wakati wa kwenda kushangilia, ni wakati ushukuru Mungu, nuombe against any counterattack. Why? Wengi tunapoomba na tupate ushindi, tunasahau kwamba shetani bado yupo, tunasahau bado vita vipo, tunashukuru, tunafurahia, tunasherehekea. Na hapo ndio shetani anatuchapa dafrau. Kwa nini? Wakati hilo pepo linapoangalia na kutii, kwa sababu una authority, umeomba kulingana na maandiko, na umeomba kwa njia sawa na kweli kisheria za maandiko, imebidi atoke huyo pepo, akatoka. Anatoka polepole bila kuongea, anaenda. Lakini anapoenda, anaenda anakusanyika na wenzake na wanaanza kuangalia pahali ambapo wanaweza ku accuse. Wakipata hakuna kitu cha ku accuse kwa maisha yako, labda umetubu, Mungu amekusamehe. Semi kwamba you are very perfect, lakini umetubu, Mungu amekusamehe. Anaanza kuangalia kwa lineage yako, babake, mamake, hivyo hivyo. Akipata sababu pale, na of course mara nyingi sababu iko pale, maana si wazazi wetu wote waliokoka. Wengine wao walifika mahali wakakataa mambo ya injili, wengine wao wakafika mahali wakatenda ubaya kwa kanisani, kwa watumishi wa Mungu. Kwa hivyo wanapata kitu kwa accuse na kuambia, wanakuja nao wakiwa na right yao, wanakuja wanakushughulikia. Kwa hivyo ni wakati tuzidi kumwomba Mungu zaidi, after victory ni wakati tuzidi kumwomba Mungu zaidi ili azidi kutulinda, protection yake juu yetu, na tuzidi kupata ushindi, maana we are more than conquerors in Christ Jesus. Ametupa ushindi. Greater is he that is in us than the one that rules the world. Kwa hivyo basi tuna nguvu, Mungu ametupa mamlaka haya yote. Lakini tula kufanya, jambo la kwanza ni kuangalia unajihusisha na nani. Angalia familia yenu. Unafika mahali unaanza kulaumu mtoto wako, hey, mbona wewe, mbona aka mtoto? Kwa familia yetu hakuna, kwangu hakuna mtu mimi hata mwenyewe kama baba silewi, na huyu mtoto wangu angalia vile analewa. Angalia kule nyuma, angalia babu yake. Urudi tu kule nyuma kwa lineage yako, utapata kujua ukweli. Kwa hivyo ni vema hata kabla itokee, anza kukemea, anza kuomba against, na Mungu wa mbinguni aliye ulinzi wetu atatulinda. Kufaulu kwako na kutofaulu kwako inategemea na wale unajihusisha nao, either kifamilia ama kiasili, marafiki zako. It is very important. Kwa hivyo ni vyema, semi kwamba kama kwa marafiki unaweza avoid ukachange marafiki, lakini kwa familia you need to pray. Huwezi toka ukasema mimi ni wa familia Mandala, kwa hivyo mimi sasa sitakuwa familia Mandala tena kwa sababu huko kuna kuanga na wezi, mimi sitaki kuwa na katika lineage ya wezi. Wewe huwezi jiona, familia ni familia, hukuchagua kukaa pale. Kwa hivyo huwezi badilisha hilo. La kufanya unaweza ukaomba, you can pray. Na kama kuna vitu, mamila zingine, vitu zingine, matambiko zingine ambazo si za kiungu, jiepushe nazo, achana nazo. Fanya vitu ambavyo ni kulingana na maandiko, constitution yetu hii ambayo ni Biblia, lakini hivyo vingine achana navyo. Kwa hivyo popote pale ulipo, mpendwa msikilizaji, Mungu akujalie, Mungu awe nawe, na please chunga sana marafiki ambao unajihusisha nao, because they will determine a lot. Mtu mmoja alisema, show me your friends and I'll tell you who you are. Kwa hivyo nawe pia chunga sana. We kijana ambaye umetoka shuleni, we mzee ambaye umeoa, mke ambaye umeolewa, wewe mtoto yeyote yule, mchungaji na kila mmoja, Mungu atusaidie ili mambo yawe sawa. Baba Mungu, nakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema. Bwana tusaidie, tupe marafiki wema, tuongoze katika njia zako, ili Bwana tuenende sawia na makusudi yako. Najua una mpango mzuri nasi, nikiomba kwamba Bwana enenda nasi, tutangulie kwa yote na utupe ushindi, maana wewe ni mwaminifu na unaweza yote, hakuna aliye kama wewe Bwana. Tuomba kwamba Mungu, marafiki tulio nao waovu, Baba tufunulie. May you expose every evil plan of the enemy against us using our friends that, oh God, we love so much. That, oh my Father, remember your servant saying My own familiar friend. Those familiar friends are the friends that betrays us. They are friends that, oh God, wako na nia, wengine wao wako na nia kutuangusha chini, kutuangamiza, kuharibu ndoa zetu. Baba, naomba kwamba Mungu tusaidie tukapate kujua ni wagani wa kukeep na wagani ambao sio wa kukaa nao, kwa jina la Yesu Kristo. Tusaidie Bwana, kwa kuwa bila wewe hatuwezi lolote, maana ni wewe tu unayeweza yote. Asante Yesu, kwa kuwa wewe ni mwema. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Mungu akutende wema. Shalom. Kumbuka kusubscribe kwa channel yangu hapo chini tumeandikwa subscribe.
Hossana Macheo na Victor Mandala VMM.
Make sure umesubscribe pale na Mungu akutende wema. Na katika yote, please chunga marafiki sana, huenda wakakupotosha.
Hossana Macheo.
Kwa hivyo tafadhali, kuna marafiki wazuri wa kusaidia kusonga mbele na wale ambao ni wa kushusha chini. Avoid wa kushusha chini. Mungu akupe hekima kwa jina la Yesu Kristo. Nawapenda sana, tuendelee kumtazamia Yesu, atatutenda wema. Please remember to subscribe. Alafu kuna kaalama kakengele hapo kando, click tu ili unakuwa alerted wakati tunaongeza pale himizo lingine. Kuna mambo mengi, kuna himizo, kuna vijimambo, kuna mandala dance, kuna na vitu mambo mengi tu. Kwa hivyo make sure umesubscribe for more. God bless you. I love you all. Mwah.